Nataka kukaribisha ili uweze kuambatana pamoja, tukaweze kuambatana pamoja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mtakatifu ambaye Bwana umeketi katika kiti chako cha enzi. Baba, asubuhi ya leo nimesimama mahali hapa Jehova, katika hii studio ili Mungu niweze kufundisha neno lako. Naomba Mungu kaniweze kunitenganisha na mambo mengi, na ukaweze Bwana kuniongoza katika haya mafundisho ninapoyapeana katika lugha ya Kiswahili, yakaweze kuwa ni mafundisho ambayo yanaenda kufaidi mtu ambaye ananifuatilia asubuhi ya leo. Naomba usemi wako, naomba mwongozo wako, naomba Mungu ufunuo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu, na kwamba Bwana Mungu nikanene mausia yako Jehova. Naposoma neno lako na hata ninapolitafsiri, wengi ambao wananifuatilia Bwana wakaweza kupata kusudio ambalo Mungu unatamani ya kwamba tukaweza kulipokea. Ewe Baba yangu na Mungu wangu, najua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ndiwe mwalimu mkuu zaidi unayeweza kutufundisha tukaweza kuyapata haya kwa umakinifu. Jehova, sifa na utukufu ni zako milele na milele, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Kwa hiyo msikilizaji wangu, nataka kuchukua hii fursa kukukaribisha katika haya mafundisho ya siku ya leo, ya kwamba ukaweze kuunganika pamoja nami ili ya kwamba tuweze kuendelea. Nimejitambulisha ya kwamba majina yangu ni Mchungaji David Wanjala kutoka Nakuru, The Bride of Christ Outreach Ministry, na nikasema ya kwamba ni huduma ambayo Mungu ameweza kuipa jukumu ili ya kwamba kanisa la Kristo likaweze kupokea mafundisho yaliyo mazuri zaidi, mafundisho ambayo yanaleta haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the name of the Lord Jesus. Nasema ya kwamba haya ni mafundisho ambayo yanaleta ufahamu katika kanisa la Kristo Yesu. Na kwa hivyo nawaomba tu muweze kuambatana pamoja nami. Jumapili iliyopita ndiyo siku ambayo tulianza kufundisha huu ujumbe, na ujumbe huu nikaupa kichwa ya kwamba nabii ambaye aliahidiwa. Na haya mafundisho yalikuwa yanatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 18. Tulisoma kutoka mstari wa 15 hadi 22, lakini lengo letu zaidi lilikuwa tufike mstari wa 18. Na si kusoma tu hapo peke yake, niliweza kulinganisha pia na mafunzo mengine na maandishi mengine kama vile tulivyoona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 13, na tukasoma kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Kisha pia tukasoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 19, Kutoka mlango wa 19 tukasoma mistari michache. Nataka tu kuunganisha yale ambayo tulijifundisha, ijapokuwa nilikuwa nimeanza kunena katika lugha ya Kiswahili, lakini sikuweza kuendeleza vizuri. Lakini tuliona ya kwamba katika kitabu cha Exodus ama Kutoka mlango wa 19 tukasoma mstari wa 7 na wa 8. Haleluya. Kisha tukasoma kutoka mstari wa 14 vile vile mpaka mstari wa 16, na pia tukamalizia katika mstari kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 18 hadi mstari wa 20 vile vile. Katika kuyasoma haya nilikuwa nafanya comparison ama nafanya mambo yanayofanana ndani ya haya maandishi. Na leo nataka kuendeleza katika hatua ya pili kwa sababu tulikuwa tumeanzilia Jumapili iliyopita nilisema ilikuwa ni utangulizi. Lakini sasa nataka kuipeleka katika kiwango kingine. Tutakuwa na Jumapili kadha wa kadha ambazo tutajifundisha kuhusu nabii aliyeahidiwa na Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 na kutoka mstari wa 15 hadi 18. Tuliweza kulinganisha pia na hizo vitabu zingine ambazo nimezinakili, ni kwa sababu tuliona ya kwamba ndani mwake siko na usawa na yale maneno yaliyonenwa hapa. Nilipokuwa nimetanguliza nikasema ni vyema tujue kwa sababu nabii yule aliyeahidiwa, hiyo ndiyo area moja ambayo imebaki katika Kristo, ambapo watu wengi hawaelewi na hawajajua na haijabainika wazi yule nabii aliyeahidiwa katika hiki kitabu ni nabii yupi ama ni nani. Nikawa nimetaja siku ambayo ilipita Jumapili ya kwamba katika hii dini ya Kiislamu anaamini ya kwamba Muhammad ndiye yule nabii, na nilikuwa nataka tuendelee tuone vile Biblia inavyonena kuhusu huyu nabii, tujue ya kwamba kweli ni huyo. Kisha nikasema ya kwamba pia katika dini ya Kikristo, katika misimu mbalimbali, majira mbalimbali, wametokezea wakijiita wao ndio wale nabii waliotumwa na Mungu. Ukisoma historia ya kanisa, vile ambavyo kanisa limekuwa katika uendelevu, watu wengi tu walikuweko, kina Marion Branham na wengine tu wameweza kujitangaza. Na ndio maana nikasema ya kwamba sasa ni vyema tufuate Biblia, tusikie vile Biblia inavyonena kuhusu huyu nabii, na sisi hatutaweza kufuatana na zile hekaya za Abunuwasi. Ndiyo maana nimewaita hapa katika huu mtandao ili ya kwamba tukaweze kuendelea pamoja. Wacha tu nisome, niko na Biblia. Nitasoma kwa Kiingereza na nitatafsiri kwa Kiswahili ya kwamba the Lord your God will raise up to you a prophet from the midst of you and your brethren, like to me. To him you shall hearken. Verse 16 says, according to all that you desired of the Lord your God in Horeb in the day of the assembly, saying, let me not hear again the voice of the Lord my God, neither let me see his great face, fire any more, that I die not. And verse 17 says, and the Lord said to me, they have well spoken that which they have spoken. I will raise them up a prophet from among their brethren like to you, and I will put my words in his mouth, and he shall speak to them all that I shall command him. And verse 19 says, and it shall come to pass that whosoever will not hearken to my words, which he shall speak in my name, I will require it of him. Tukasoma haya maneno na tukawa tunasema ya kwamba ni wakati ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa ameita nabii wake, Mungu alikuwa ameita mtumishi wake nabii Musa kwenye mlima wa Horebu ama mlima wa Sinai. Alikuwa aukwee huo mlima na alikuwa aende kule aweze kukesha, aweze kuomba, aweze kufunga kwa siku 40 na usiku 40. Alikuwa anamngojea Mungu ili ya kwamba Mungu akaweze kumpa mashauri na akampea amri ambazo zitaongoza wana wa Israeli. Tunajua ya kwamba Mungu alikuwa katika kutangulia, aliingia katika agano na Israeli aweze kuwa kielelezo kwa makabila yote ya ulimwenguni. Na kwa hivyo ilikuwa muhimu sana ya kwamba kila ambacho Mungu alikuwa anaenda kupeana hapa kilikuwa kitabadilika, ya kwamba kitakeuka kiwe ya kwamba ni maelekezo ya ulimwengu mzima.
Na ndio tunaona ya kwamba Mungu akamchagua Nabii Musa, ambaye tunajua ya kwamba Musa, nilikuwa nimeelezea, alizaliwa katika njia ya kimiujiza. Maana wakati ambapo alizaliwa kulikuwa na amri ambayo ilikuwa imetolewa na mtawala wa wakati ule ya kwamba watoto wote wakaweze kuuawa waliokuwa na chini ya miaka 2 kurudi chini. Na hapa Moses alipozaliwa tunajua ya kwamba Biblia inatueleza vema ya kwamba mama yake alienda akamficha kwenye ufuo wa mto wa Nile, na pale pale tunajua ya kwamba binti Farao aliweza kukuja na akamchukua kutoka pale wakati alikuwa amekuja kuogelea. Kutoka pale tunajua ya kwamba Moses aliishi katika ikulu ya mfalme. Na hapo Mungu alikuwa na kusudi lake, kwa sababu alikuwa anataka kumtumia Musa kuwa mwokozi wa Waisraeli waliokuwa wameshikwa mateka kule katika nchi ya Misri. Tunajua ya kwamba walikuwa wameenda kule kwa ajili ya chakula yao wao wenyewe na pia chakula ya mifugo zao, kwa sababu kulikuwa na ukame mkubwa katika nchi ya Kanaani. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu akawapa kibali kikubwa sana, na kukawa na utetesi ya kwamba hawa watu wakiongezeka wataweza kuwa watu walio na nguvu sana, watashikana pamoja na watu wengine na wataweza kuipindua utawala wa Farao. Ndiyo maana tunaona ya kwamba Moses alipozaliwa alizaliwa katika njia ya muujiza. Nilikuwa nimesema Jumapili iliyopita ya kwamba Mungu akamnenea Moses aweze kuwaelezea hawa wana wa Israeli, na ndiyo tunaona katika mstari wa 15 Musa anasema ya kwamba Bwana Mungu atawainulia ninyi nabii kutoka katikati ya ndugu zenu, na yule nabii atakuwa kama mimi, that is kama Moses. Na akasema ya kwamba na yeye anapoinuka hivyo mkaweza kumsikiliza ama kumtii. Tumeona haya maneno yakirudiwa katika mstari wa 18 ambapo Mungu anasema ya kwamba mimi nitainua nabii kutoka katikati ya ndugu zako aliye kama wewe, na mimi nitaweka maneno yangu katika kinywa chake, na yeye atanena yote ambayo nitamwamurisha. Mstari wa 19 ukasema ya kwamba na itapasa ya kwamba yeyote atakayemsikiliza na ama atakayemkosa kumtii Mungu atamuuliza. Atakuwa ni mtu ambaye atawajibika moja kwa moja kwa Mungu. Na tukaona ya kwamba haya maneno yalitokea kwa sababu eti Waisraeli wakati Moses alipoukwea ule mlima wa Horeb, Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba aende kule angojelee apewe amri 10. Na tulisoma katika kitabu cha Exodus chapter 19 na tukasoma pia na chapter 20, tukaona matukio makuu sana yalitokea katika mlima. Mlima huu tuambiwa ya kwamba ulikuwa na mtetemeko mkubwa wa ardhi, kulikuwa na moshi mkubwa ama wingu kubwa la moshi ambalo lilifunika, na kulikuwa na moto uliochoma mahali pale, na kulikuwa na sauti za tarumbeta iliyopigwa kwa sauti kubwa sana, ya kwamba Moses alipokuwa kule kwenye mlima watu walishangaa na wakatetemeka na wakaulizia wakasema ya kwamba heri mimi nikusikia maneno yako na nisije nikasikia sauti ya Bwana ili nisije nikafa. Tuliona vile vile ya kwamba huyu vigezo ambazo Mungu alikuwa amepeana ya kwamba huyu atakuwa kama Musa. Nikasema Musa alikuwa mwokozi, alikuwa savior, alikuwa mtu ambaye aliitwa kuenda kuwaokoa Waisraeli kutoka katika hali ngumu ya utumwa kule Misri. Namba 2 nikasema kuzaliwa kwake pia kulikuwa kwa miujiza. Kwa hivyo yule na pia atakayekuja atakuwa na pia ambaye hata kuzaliwa kwake vile vile kutakuwa na mfano wa kuzaliwa kwa Musa. Musa alipokuwa alituma aokoe, kwa hivyo yule aliyekuwa akuje awe nabii alikuwa anakuja pia katika huo msingi. Biblia pia ikasema ya kwamba Mungu ataweka maneno katika kinywa chake. Hizi ndizo vigezo ambazo tutakuwa tunazifuatilia. Hiki ni kigezo cha tatu ya kwamba katika kinywa chake maneno yatakayotoka katika kinywa cha huyu nabii ambaye Mungu alimwahidi, ni yeye mwenyewe ataweka hayo maneno ndani ya kinywa chake. Na kigezo cha nne tukasikia ni ya kwamba na ni lazima tukaweza kumsikiliza.
Ati kwa maana yule ambaye hatamtii na hatamuheshimu Mungu atamuulizia yeye. Kisha tukasoma katika kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 13 kutoka 1 mpaka 3, na tukaona ya kwamba hapo Biblia ikatueleza ikiwa kutakuweko na nabii ama kutakuwa na muotaji wa ndoto atakayepeana ishara na ajabu, na hiyo ishara na ajabu ikaweza kutimilika. Mstari wa pili unasema, lakini katika kufundisha kwake akafundisha tofauti. Kwa mfano pale inasema akaweza kusema ya kwamba kucha tufuate miungu zingine ambazo nyinyi hamukuzijua. Biblia inasema ya kwamba huyo mtu msimuheshimu, msimtii, msimuogope, kwa sababu eti Bwana Mungu wenu atakuwa anawajaribu ninyi, aone kana kwamba mtampenda Bwana Mungu wenu kwa moyo wenu wote, kwa roho yenu yote na kwa nguvu zenu zote. Tukaona kisha katika hiyo summary niliyoifanya ni ya kwamba kitokezo kile ambacho kinaelezea ama kielezo kile kinachoonyeshana ya kwamba mtu ni mtumishi wa Mungu, sio miujiza na sio ishara na sio ajabu pekee yake. Miujiza na ishara na ajabu ni nzuri kwa sababu zinaonyesha nguvu za Mungu. Ikiwa kuna mtu kama huyu atatokea na kisha katika kufundisha kwake afundishe tofauti, Biblia inasema ya kwamba huyo msimuogope kwa sababu hafundishi yale ambayo yanampasa. Twapasa tuelewe ya kwamba kuna watangulizi waliotangulia. Katika Torati kunao wale makuhani, kunao wale walikuwa wanaitwa waandishi ama the scribes, waliokuwa wana nakili yale ambayo nabii wa Mungu Moses alipokuwa anafundisha. Kulikuweko na mfumo ambao kuhani alikuwa anaufuata na maelezo. Ukisoma katika Agano la Kale utaelewa ya kwamba ule mfumo ulikuwa uniform, haukukuwa tofauti, ya kwamba hata kama kuna yule aliyehudumu kwa muda fulani kisha akaondoka na mwingine akaja akahudumu, ilimpasa ya kwamba yeye akafuate mpangilio uliowekwa. Hakuna mtu yeyote aliyeruhusiwa kuja na kuanza kunena vingine. Tukija katika Agano la Kale tunamuona Yesu Kristo mwenyewe. Kabla ya Yesu kusaliwa tukaona Yohana akicha akinena, akiharakisha watu waelewe kuhusu unabii ambao ulikuwa umetolewa. Na kisha wakati Yesu aliposhika ushukani akaanza kufundisha, akaweka msingi. Waona wanafunzi wake ambao mitume walikuwa mitume 12 na hata wengine walioamini vile vile wakiendelea katika mafundisho yao, ya kwamba mafundisho yao yaliweza kupatana na yale mafundisho yaliyopeanwa hata katika Agano la Kale. Hakuna mtu mwingine aliyekuja akaanza kufundisha na njia badala ama na utofauti, akidai ya kwamba ni special revelation kutoka kwa Mungu, akidai ya kwamba Mungu alimshauri na alimuelezea. Nikaweza kuinua zaidi, kukweza kigezo na sifa ya kwamba mtumishi wa Mungu wa kweli ni lazima afundishe mafundisho yaliyo sahihi, yaliyo sawa. Hivyo ni kusema yaliyo sawa, yanayoambatana. Nataka kusoma kidogo tu katika New Testament. Paulo ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ambaye alitumika sana kuelezea mambo mengi yaliyofichika. Tunaona ya kwamba Paulo ananena katika kitabu, acha tu nifungue pale Timothy, anatuonya na anatueleza mambo kadha wa kadha. Timotheo wa kwanza mlango wa 4, Paulo anasema ati sasa Roho anena wasiwasi kwamba katika siku za mwisho wengine wataiondokea imani, wakipeana umakinifu wao kwa roho wanaodanganya na mafundisho ya mapepo, wakinena uongo katika hypocrisy. Hypocrisy inaitwa unafiki. Wakiwa mawazo yao yatakuwa yamechomwa na pasi ambayo iko moto. Doctrine. Paulo huyu huyu akaambia Timotheo ambaye alikuwa mchungaji aliyemlea, akamwambia usiache mtu akaweze kudharau ujana wako. Ukuwe mumakinifu katika wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ufundishe neno la kweli ukiligawanya kisawasawa. That dividing the word of truth rightly. Hivyo ni kumaanisha ufundishe mafunzo ama doctrine katika misingi yake. Uambatanishe vile ambavyo yanavyokusudiwa na usifundishe vingine. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba mtu akifanya miujiza, kwa sababu pia tulikuwa tumesoma katika kitabu cha Mathayo 24:24, tukaona Yesu anasema ya kwamba katika siku za mwisho kutatokea makristo wa uongo na kutatokea manabii wa uongo ambao watafanya miujiza na ishara na maajabu, na kwa sababu ya hayo watawadanganya wengi. Akasema ya kwamba hata ikiwezekana wateule pia watadanganyika. Conclusion yangu ilikuwa ni ya kwamba ishara na ajabu na miujiza peke yake hiyo haiwezi kaelezea ya kwamba huyo mtu ni wa kweli. Kwa mfano, mtu anaweza kujiita nabii, lakini unasikia anasema eti walikuwa wakiumba na Mungu sayari, na walipomaliza kuumba na Mungu sayari, eti Mungu akamuuliza, hii sayari tuiweke wapi? That is heresy. Hakuna Biblia na hakuna mahali ambapo kumewahi kuwa na tukio kama hilo. Mfano wa pili, wasikia mtu ambaye yeye anajiita nabii anasema ati Mungu alimuita Bwana wangu, my Lord. Hakuna mahali popote katika Biblia ambaye tulifundishwa ya kwamba Mungu aliita wanadamu my Lord. The only place ambayo twasikia Mungu akiita somebody my Lord ni wakati alikuwa anamwaddress Yesu Kristo, akiwa anamkweza juu ya watu wote. Vile vile unaweza kusikia mtu akifundisha akasema eti ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ameketi katika kiti cha enzi, na vile mimi ninavyojua unaposoma katika ule mpangilio ya kwamba kiti cha enzi kilikuwa kimekaliwa na Mungu mwenyewe. Sasa unasikia mtu anasema ya kwamba akacha akatoka katika hiyo kiti cha enzi akacha akalala miguuni mwake. Hiyo ni kumaanisha Yesu Kristo alikuja kumwabudu. Huyo hawezi aka qualify kuitwa nabii. Ni mambo mengi ambayo yanasikika, mafundisho mengine ambayo unapoyasikia masikio yako inaanza kusikia ya kwamba haya yanayonenwa siyo ya kweli. Naye yule anayeongea anasema ya kwamba huu ni ufunuo mkuu kutoka kwa kiti cha Mungu cha enzi. Haleluya. Wengi wanambehold ama wanashikilia mtu kama huyu akiwa mtu wa ajabu sana. Wanasherekea kila chochote ambacho yeye ananena, lakini doctrine yake siyo halisi. That is heresy. That is blasphemy. Ukianza kufundisha jambo lolote ambalo haliambatani, ni kama tu venye Yesu Kristo alikuja na akaanza kutoa ufunuo wa neno la Mungu na kusudi la Mungu, waliokuwa wapale washikiliaji wa dini walianza kusema he's blaspheming. What was Jesus blaspheming? Ni yale ambayo wao walikuwa wameyashikilia na wameyaamini, ni utaratibu ule ambao walikuwa wanaufuatilia. Na walipoona Yesu Kristo anakuja na utaratibu tofauti, wakasema ya kwamba huyu ananena kuchirikinai, yeye ni blasphemer, yeye anakufuru, na ndio wakaweza kumwaccuse na wakamuua kwa sababu ya hayo. Haleluya. Tukaona wakati Mungu alipoahidi, tunataka tuambatane, tufuatilie haya mambo tuone yalienda namna gani. Tunataka tuone kama pia kuna Haya maneno yalinenwa mahali pengine popote kuhusu huyu nabii. Nataka kusoma mahali ambapo yalinenwa, ijapokuwa hayakunenwa kama vile Moses amesema hapa. Lakini kuna kitu ambacho nataka tukipate hapo katika kitabu cha nabii Isaya, Nabii Isaya 42, naenda kusoma mistari michache. Ambatana pamoja nami, tunataka kuona kama haya mambo pia yalinenwa. Isaya 42 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Hallelujah. Behold my servant, ya kwamba tazama mtumishi wangu, whom I uphold, mwenye ninamtazamia, my elect, mteule wangu, in whom my soul delight, ambaye katika yeye nafsi yangu inafurahia. I have put my spirit upon him, nimemuweka roho wangu juu yake. Hili neno ni lile ambalo Biblia inasema I will put my words in him. I have put my spirit upon him. I have imparted, I have taken my words and I have put them in his mouth. Anasema ya kwamba I have put my spirit upon him, nimeweka roho wangu juu yake. He shall bring forth judgment to the Gentiles. Yeye ataleta hukumu kwa mataifa. Hallelujah. These very words are contextually the same ambayo Mungu aliyanena pale. Alafu anasema he shall not cry, yeye hatapiga yowe, nor lift up, wala hata inua, nor cause his voice to be heard in the street, wala hatasababisha haya maneno yasikike katika vitongoji. Hallelujah. A bruised reed shall he not break, mwazi uliopondeka hata uvunja. And the smoking flax shall he not quench, wala kile kinachotoa moshi hata kizima. Na yeye ataleta hukumu kwa ukweli. Yeye, mstari wa 4 unasema yeye hatashindwa wala hatavunjika moyo mpaka yeye alete hukumu katika ulimwengu, na mataifa ya mbali yatangojea sheria yake. Ni vyema ushike haya maneno vizuri, maana katika kufundisha nataka kuyaunganisha vizuri polepole kukupeleka ili uweze kuelewa. Ati hivi ndivyo Bwana anasema, yeye aliyeumba mbingu na nchi, aliyeyatandaza nje, yeye aliyetandaza dunia na yale yote yanayotoka ndani mwake, yeye anayepea pumzi kwa watu na juu yake, na roho zao kwa wale wanaotembea ndani mwake. Mimi ndimi Bwana ambaye nimenena, nimekuita katika haki, na nitakushikilia mkono wako, na nitakuweka wewe, na nitakupatia uwe wa agano kwa watu, ili uwe nuru ya watu wa mataifa. Ufungue macho ya vipofu, uweze kufungua wale waliotekwa, uwatoe katika vifungo, na wale wanaokaa gizani na wanaokaa kwenye gereza, nyumba za gereza. Haleluya! Haya ni maneno makubwa sana ambayo Mungu anafanya, ni appraisal kwa yule yule same same prophet, same servant that the Lord had promised. Na wakati Bwana alipokuwa anatoa his appraisal, akaona his appraisal ni kubwa sana, zinaweza kumweka mtu kiburi. Mstari wa 8 akasema, this is an intonement. It's an intonement. It is a warning. It is a disclaimer. Anasema hivi, I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to graven images. Maneno haya yalikuwa mazito sana kwa sababu he was appraising somebody ya kwamba I will put my spirit in him. Wakati nitakuwa naendelea, kwa sababu leo siwezi nikafanya comparison kwa scriptures zingine, but unaposoma katika kitabu cha Mathayo, for instance, chapter 3 verse 17, Matthew chapter 3 verse 17, Matthew chapter 12 verse 17, Mark chapter 1 verse 11, John chapter 17 verse 4, utasikia haya maneno yakiwa pale. For instance, wacha tusome Matthew chapter 3 verse 17 alone, because all the other scriptures nimekupea tu for reference purposes. Wacha tusome Matthew 3:17 na wewe. Na nitasirudia ndio usishike kama unaandika. You can cross check because that's how we get the interpretation of the word. Nimesema Matthew chapter 3 verse 17, Matthew chapter 12 verse 17, Mark chapter 1 verse 11, John chapter 17 verse 4. So let us read Matthew chapter 3 verse 17. Hallelujah. Hallelujah. And the Lord a voice from heaven saying, "This is my beloved Son in whom I am well pleased." Ya kwamba behold my servant whom I uphold, my elect in whom my soul delights. Hallelujah. Sauti ikasikika kwa mmoja alipowakilishwa. Tutaona haya mambo vizuri sana. Aliwakilishwa kutoka wapi? He had come from the midst of the brethren. Praise the name of the Lord. Tutaona vizuri, tunatembea kwa hii njia ya utaratibu katika haya mafundisho ambayo yanakupasa ya kwamba ukaweze kuyafuatilia vizuri. Praise the name of the Lord. Watu wengi wakati ambapo wanasoma huu mstari ambao nimeusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 kutoka mstari wa 15 hadi 18, wengi hukisia ya kwamba huyo ni nabii Elijah. Lakini sitaki kupelekanisha haya mambo pamoja kwa sababu kuna portion ya kunena about Prophet Elijah. But nataka uelewe kitu kimoja. Biblia imenakili mambo machache sana haswa kuhusu kusaliwa na malezi ya nabii Elijah. Biblia yetu ya Kiingereza, Agano la Kale na Jipya, imepeana muhtasari mdogo zaidi, na ukisoma Biblia hautajua Elijah alikuwa mwana wa nani. Twajua tu ya kwamba Biblia inamuita yeye nabii Elijah Mtishbi. But kunazo hadithi, hekaya nyingi sana ambazo zinaeleza so many myths that explain about Prophet Elijah, na wengi hufikiria ya kwamba this is that prophet. I want to sound a big no to you. That prophet was not to be Elijah. Ujue hivyo, and you mark it and you write it in uppercase. There is a lot of myth about Elijah. Kama katika madini mengi ya ulimwengu, katika dini ya Kiislamu, they have a lot of mythology concerning Elijah. Katika dini ya Bahai, katika dini ya Mormon, katika dini ya Druze, katika dini ya Orthodox Judaism, katika dini ya Christianity na dini zingine, historians and even theologians, they give divergent views. Kwa mfano, theologians wanasema, wakati Biblia inasema ya kwamba Elijah was fed by the ravens. When you read history of the same, when you go to look for the commentary of Josephus Antiquitous, utakuta yeye alipeana mafundisho fulani. Josephus was a first century historian and a theologian. Kuna wengine ambao wanasema They were not ravens because ravens are, ni mandege walio wachafu, hawangeweza kubeba nyama. So they change there, wanasema the Arabs. These are the mythologies that surround this man called Prophet Elijah. But I will be handling it clearly, and you will be in a position to understand. There are many things that are spoken even in Israel today. In some celebrations, they will mention about Elijah and they will do many things. Na hiyo kitu imetopple over mpaka kwa Wakristo. It is one of the veil. Kuna wakati nilikuwa nafundisha na nikawa ninafundisha about the throne of God. Na nikafika section ambapo nilinena ya kwamba the veiling of the Israelites, na nikafundisha katika 6 segments, segment 1, 2, 3, 4, 5 up to 6. Ukiscroll kwa hii Facebook na vile vile ukitembelea katika tovuti ya YouTube pia utapata ya kwamba nimeyanakili pale, unaweza kuyafuatilia. Haya maneno yalitokea wakati ambapo na pia Isaya katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 kutoka mstari wa kwanza hadi 13. Isaya aliona kiti cha enzi cha Mungu na Mungu akasema ni nani nitakayemtuma, na yeye akasema nitume mimi. Naye Mungu akamuhatarisha, akamwambia ya kwamba enda kwa hawa watu utawaongelesha, lakini hawatakusikia. Watafungua macho yao waone, lakini hawatafahamu. Mioyo yao haitatafakari. Isaya akauliza mpaka lini? Kutoka mstari wa 8 mpaka wa 13 hapo. Isaya chapter 6 kutoka 8 mpaka 13. Isaya akauliza mpaka lini? Na Mungu akampea the time frame of until the veil will remain. Hallelujah. Na tunajua ya kwamba when the Lord Jesus Christ came and he died, the veil was rent in twain, but they are still veiled. Apostle Paul anaendelea kusema wanapo sheria inaposoma kwao, Torati inaposoma kwao, bado pasia imewekwa. Na nikawa nimesema ya kwamba it's very unfortunate kwa sababu pia kanisa pia kuna pasia imewekwa. Mafundisho kama haya ambayo nayaleta kwa kanisa ni pasia. Na ndio maana nataka kuondoa hiyo pasia. Hallelujah. A veil that even after the revelation of the servant, the man, the Son of God, Jesus Christ, baada ya Mungu kumfunua na kumuelezea kwamba huyu ndiye, ya kwamba yale yote yaliyokuwa yananenwa na manabii na Torati yalikuwa yananenwa mpaka wakati wake, na ya kwamba yeye wakati ambapo amekuja, all veils must be removed. Even Christianity is still veiling itself when they read with a certain prism. Wanaposoma kulingana na kioo fulani ambacho kinafanya mambo yaweze kuwa, I don't know, it's a convex lens, a prism that is convergent somewhere. Wanaangalia pale na kule mbele wanakusudio lenye wanataka walifikia. Kwa hivyo wanapeleka rays za miali zao zinaenda kudunga mahali, wanasema ndiyo hiyo tumeipata. Lakini nataka kuambia ya kwamba Kristo alipokufa aliondoa all the veils that we need not be veiled again. We need not to continue smarting in things that are non-essential. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimesema hivyo, nikasema ya kwamba that prophet hakukuwa Elijah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I will prove to that. There are so many myths nimesema kuhusu Elijah. Like when you read Second Chronicles chapter number 21 from verse 12 up to 15, utasikia even after Elijah had disappeared like 8 years ago, they are still claiming ati kuna barua ilitoka kwa prophet Elijah ikamkujia Jotham aliyekuwa mtawala wa wakati ule ikimuonya. That is one of the myths. It also found its way, and even people have been now disputing and arguing and discussing and trying to reason what does this mean. And they have come to a conclusion. When you go, ukienda kwa wale ambao wanaitwa theologians, wana conclude, wanasema hiyo barua inaweza kuwa ilikuwa imeandikwa siku zenye Elijah alikuwa anaishi, na kwa hivyo ililetwa baadaye ikaletewa huyu mtu. Hallelujah.
We can go there and we can gamble na tunaweza kudiscuss na wengine wengi wenye huwa wanakuja wakijiita manabii. Those are their secret weapons. They read even such scriptures, but most of them they read ni kutoka katika apocryphic books, kutoka katika Talmud, kutoka katika historia za hadithi kama zile tu hekaya. Wakati mtu alizaliwa alikuwa hivi na vile, sijui wazazi wake walifanya nini na nini. These are not canonized truth that we find in the Bible. Yaliandikwa na several people ambao walikuja wakaanza kuandika. Unajua, when somebody is a celebrity in a society, utakuta ya kwamba watu wengi wataandika mambo kadha wa kadha kumhusu. They will battle stories. So kuna wale waliokuwa wana battle stories about Elijah and they are documented. In fact, kama documentation ya Elijah ingewekwa pamoja, ulimwengu mzima ungekuwa unamuongea kuhusu Elijah. Hallelujah. But it was just a prophet, one that was brought on the scene kusaidia kurejesha Mungu wa kweli katika Israeli, na aliondoka na wakati wake ukaisha. Hallelujah. Akacha, na nitakuonyesha yeye alikuwa ni nani, because the New Testament speaks about Elijah, na Yesu akamnena na akasema huyu ndiye Elijah. From there, Yesu haongei kuhusu Elijah tena. Mitume wa Yesu hawaongei kuhusu Elijah tena. Mtume mmoja anaitwa Paul katika kitabu cha Romans chapter number 11, when he presents Elijah anasema, and prophet Elijah was praying against the Israelites. He does not portray him in good light. He shows that he's an intercessor against the people of God. Moses never interceded against the people of God. Hallelujah. Because Paul says that he was saying, they have killed, they have done, they have broken down, and I am only the one who has remained. But even me, wananitafuta kuniangamiza. But what does Paul say? He says, lakini Mungu alimjibu. You see, God rebutted him. God rebuked God. Mungu alimjibu. Ha, hallelujah. When we will be walking about this prophet of God called Elijah, I will show you many flaws about Elijah and why he was to appear on the mountain of transfiguration, where the Lord Jesus was. Yeye na Moses. These are two characters ambao ukiwachungulia vizuri hawakuwafikia kusudio lao, mwito wao ambao Mungu alikuwa amewaitia, they did not hit. So it behooved them, iliwalazimisha wakuja wahusishwe katika now the covenant of Christ for them to qualify. Hallelujah. Najua hiyo nayo theologians have never thought of that. Mtaweza kunikula kula mseme nayo umeleta another doctrine. But that's the fact. Why they appear, that's why, because ukiona tutakapofika pale katika Mathayo 13, I think the Bible will tell us how they appeared. Petero mara moja akakumbuka akasema, hey Bwana, ni vyema ya kwamba tuko hapa. Je, tutengeneze hema tatu, moja ya Elijah, nyingine ya Moses, nyingine yako. Katika hayo maneno unaangalia Petero alikuwa anaweka the identity of Christ to be the identity of Moses and to be the identity of Elijah. Alikuwa anawasawasisha. Ndio nasikia sauti, Mungu alileta lightning, mwanga mkubwa ukafunika, ukawa blind, they fell down. Na walipoamuka wakakuta ni Yesu peke yake. Na sauti ikasema, this is my beloved son in whom I am well pleased. Hear you him. Hallelujah. Mungu akasema, kwa sababu hao walikuwa wanataka kuidenticate, kuweka Elijah, to make them of same identity, ya kwamba Elijah na Yesu na Moses wawachengee identical tents, tents that look alike. Ndio unaona Mungu alisababisha akaondoa hao mara moja. Wanafunzi wa Yesu hawakuelewa nini naendelea. So they said, can we build three tents, one for you, another one for Moses, another one for Elijah. Hallelujah. Nimekimbia sana, but that is what I was to speak. Let me briefly transition kidogo, nitoe huu ujumbe nikupeleke somewhere where I am taking you. I am taking you in the book of Acts of Apostles tusikie the capture of this message there. Usijali, naenda sijui nisome namna gani, But you will allow me kama hata nitasoma hiyo peke yake, kwa sababu sasa naufahamisha, nahamisha. This is a promise that was made. Nataka tuone hii promise ilienda namna gani. Na nimekuquotia the book of Isaiah chapter number 42 verse 1 to 8 ya kwamba Mungu ilikuwa ni follow up, anaelezea, angalia huyu ndiye mtumishi wangu. Tutakapotoa tunaendelea kuelezea huyu nabii, tutaona tutaenda kuborrow from Isaiah, and Isaiah will also atatuongoza pia kwa vipengele zingine katika Agano Jipya ambazo zilikuja kutekeleza, kutimiliza ile ahadi, ndiyo tuweze kuconclude by the end of my teachings. Takuelezea kinagaubaga ya kwamba huyu nabii aliyeahidiwa ni nani. Haleluya. But nataka tusome mahali, maana huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Stephen. Twajua ya kwamba wakati kanisa lilikuwa linaongezeka kwa kasi mno, kulikuwa na tetesi zikatokea ya kwamba some widows, watu fulani fulani walikuwa wamedharauliwa, walikuwa wameachiliwa, walikuwa ni watu ambao hawashughulikiwi. Ikawapasa ya kwamba mitume watafute namna jinsi ambavyo wataweza kuwagawia chakula, lakini kukawa na shauri kutoka kwa Roho Mtakatifu ya kwamba waliomba na wakasema, wacha tuombe Mungu awainue watu, sisi tuendelee na neno, tuendelee kumeka neno, tuendelee kuhubiria watu, kuwaelekeza katika njia za Mungu, lakini wale tutakao watafuta waitwe deaconess, wawe madeacons, wawe ambao watakuwa wanahudumia meza, watakuwa wanagawa chakula, na wakateua watu kadha wa kadha, kina Nicholas. Lakini yule ambaye twamjua ambaye anasimama nje vizuri anaitwa Stephen. Now katika kitabu cha Acts of Apostles chapter number 7 verse 37, sikiza vile Stefano anasema. This is Stephen anapeana account kwa sababu wamemshika, wamemuaccuse, wamemshtaki na wako karibu kumupiga kwa mawe. Na Stephen anaanza kupeana account. I wish ningekuwa na time, but unaweza kujisomea vile ambavyo yeye mwenyewe alianza. Hallelujah. Hebu nianze from verse 29 for our understanding. Hallelujah. Ya kwamba alafu Moses kwa maneno haya alikuwa mgeni katika nchi ya Midiani, ambapo yeye alipata watoto wawili, na alipofikia miaka 40 ilipoisha, alionekaniwa kule nyikani kwa mlima wa Sinai. Unaona mlima wa Sinai ambapo tuliambiwa on the day of assembly. Hallelujah. I wish ningekuwa sitakimbia nikija katika English session kufundisha haya maneno, I will read it, nitasoma vizuri niyashikanishe vizuri ndio usichanganyikiwe. Ati ya kwamba alipokuwa katika mlima wa Sinai, malaika wa Bwana akamkujia katika moto, katika mlima, katika moto, katika moto, in the bush, katika kijiti kilichochomeka. Na ndio unaona hata wakati Musa alikuwa amepanda katika huo mlima wa Sinai kuchukua amri 10, fire ilikuwa pale, ndio Waisraeli wakasema hatutaki kuona huu moto tusije tukakufa. Lakini Moses alikuwa ameuzoea huu moto. Hallelujah. Wacha nisome niendelee kwa sababu kuna kitu nataka ushike. That when Moses saw it, Moses alipoona hii, Musa alipoona hii, he wondered at the sight. Alishangazwa na kila alichokuwa anaona, na alisonga karibu aenda aone, nayo sauti ya Bwana ikamwambia, mimi ni Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ati alafu Musa akatetemeka na hakuweza kuangalia. 33 nasema, then said the Lord to him, alafu Mungu akamwambia, put off your shoes, fua viatu zako kutoka kwa miguu yako, kwa maana mahali ambapo umesimama ni patakatifu. 34 Nimeona na nimeona mateso ya watu wangu ambao Wako kule Misri, nimesikia kilio chao na nimekuja ili niwaokoe, na kwa hivyo ninakutuma kule Misri. Unaona, nilipoanza kusema that Moses was a savior and so the prophet that was promised was to be a savior. Musa alikuwa anapigwa sababu Mungu anasema ya kwamba nimeona mateso yao na nimekutuma uende waokoe, watoe, wakomboe kutoka kule Misri. Stephen anasema katika mstari wa 35, sikiliza. And this Moses, huyu Moses, huyu Musa, whom they refused, ambaye walimkataa wakisema, ni nani aliyekufanya hakimu? Haleluya. Moses alikuwa amekataliwa, hiyo story tunaijua. Nilikuwa nakwambia unaweza kusoma story ya Moses alipopata Wamisri wawili, alipata Wamisri anapiga Mwisraeli, akaua Mmisri. Akitembea tembea siku nyingine akapata Waisraeli wawili wanasosana, akataka kuwatenganisha, akasema nyinyi ni wandugu, kwa nini mnaulizana? Mmoja akamuuliza, unataka kuniua kama vile ulivyoua yule Misri? Ikamsababisha Moses akatoroka akaenda kule. Na ndio sasa hapa Stephen anafanya quotation, anamuuliza ni nani aliyekufanya wewe kuwa mwamuzi? At the same did God send to be a ruler and a deliverer. Yule yule Moses, sio Moses mwingine. Huyu ndiye Mungu alimtuma awe mtawala na mkombozi kwa mkono wa malaika ambaye alimuonekania katika kijiti kile kilichochomeka. But that six kiza yeye at he brought them out, aliwatoa after that he had showed wonders, baada ya kuonyesha maajabu, ishara na miujiza katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika nyika ya Zin miaka 40. 37 that I wanted to hear. This is that Moses, huyu ndiye yule Musa, which said to the children of Israel. Angalia, aliyewanenea wana wa Israeli, si Musa mwingine. Aliwanenea wapi? Katika Deuteronomy 18 mstari wa 15 hadi 18. This is that Moses which said to the children of Israel, a prophet shall the Lord your God rise up to you of your brethren like to me, him shall you hear. Hallelujah. What a wonderful scripture to read. A follow-up now to the prophecy. Sikiliza, I'm also reading verse 28. This is he that was in the church in the wilderness with the angel which spoke to him in Mount Sinai, and with our fathers who received the lively oracles to give to us. Hallelujah. Hallelujah. 39, to whom our fathers would not obey, but thrust him from them, and in their hearts turned back again into Egypt. Hallelujah. This is very powerful. This is a very great oracle, the oracle of Stephen, Deacon Stephen, giving an account. Aliongea na alipomaliza, because now ni lazima nimalizie hiki kipindi cha Kiswahili asubuhi ya leo. Moses alipoongea haya maneno ikawadungadunga, wakakula meno yao, wakatafuna meno. Na Saula alikuwa pale, yeye ndiye aliyekuwa anaangalia manguo, na wakampiga kwa mawe. Stefano akakufa. Na kabla akufe, kwa sababu alikuwa anashuhudia kuhusu Yesu, neno linasema aliangalia juu mbinguni, haleluya, na akaona Yesu Kristo amesimama katika mkono wa kuume wa Baba, haleluya. Na akasema Baba, akasema Yesu Kristo, my heart I lay into your hands, haleluya. And he died akiwa shujaa, kwa sababu ameona Mwokozi ambaye alikuwa anamshuhudia. Alikuwa ana run the program akiwaambia hawa watu, huyu Yesu ndiye yule ambaye Nabii Musa, na Nabii Musa ni yule yule Musa aliyekuwa kule nyikani. Hallelujah. We want to stop here for now.
ili ya kwamba next Sunday nitaendelea na haya mafundisho, na ni mafundisho mazuri, lakini my listeners, my viewers, saa 8 sharp tutakuwa hapa. Nitayawakilisha kwa lugha ya Kiingereza haya mafundisho ambayo nayanena hapa, ili ya kwamba wale walio wenye lugha ya Kiswahili hawaielewi wataielewa vyema, waweze kujua, waweze kujinasua na manabii wa uongo ambao wamejaa ulimwengu huu. Kenya imejaa hawa manabii wa uongo. They walk around the world with impunity, teaching things, performing miraculous signs and wonders. But they teach a mess. How I wish they were teaching right. And I wish they were performing signs and miracles. Hata mimi ningewaamini. But as long as they teach wrong doctrine, I will not side with them. I will categorize them to be false prophets. Wacha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe umeketi katika kiti cha enzi, uliye mtakatifu juu ya yote Bwana, na kuinua na ninakupenda na ninakubariki. Sante kwa sababu ya wakati huu, umenipa hata muda na ukanipa nafasi nikanena na nikatangaza kuhusu yule nabii ambaye Bwana ulimwahidi. Haleluya. Nashukuru kwa sababu umeniwezesha nikafundisha katika hivyo viwango, katika hiyo njia. Naomba Mungu nisaidie niendelee kunena mausia yako Jehova, ya kwamba Mungu kisha na hatimaye watu wengi watajua ukweli na wataweza Bwana kukuabudu wewe. Ewe Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye juu ya yote, Baba wetu na Mungu wetu, uinuliwe na ubarikiwe, pewa sifa na utukufu Bwana. Mamlaka yote ni yako, uweza wote ni wako. Asante kwa sababu ya kunisaidia nikanena haya vitabu ambazo nimezisoma Jehova. Wacha Mungu siweze kuwa vitabu ambazo zitatuongoza katika huu mkondo Bwana, ili tukaendelee kuufuata na tukafikia conclusion in the mighty name of Jesus. Baba Mungu, ninakushukuru na ninakutukuza kwa sababu umetupa nafasi. Asante kwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, msaidie, umbariki, muinue na umuongoze katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli. Bariki siku ya leo, saa 8 nitarejea. Nitakuwa ninanena even more deeper, even more fluent, even more articulate katika jina la Yesu. Asante Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. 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 Mungu akubariki mtazamaji wangu. Mimi ni mchungaji David Wanjala kutoka Bride of Christ Outreach Ministry. Nashukuru Mungu vile vile hapa hivi pia nimeweza kuandika hiki kitabu. Mungu ameniwezesha, nimeweza kuandika kitabu inaitwa The Shepherd and the Pasture of God. Katika hii kitabu kiko na maelezo makubwa sana kuonyesha the front page and the back page. Hiki kitabu ndani mwake kinanena, hata nashukuru Mungu kwa sababu kimetafsiriwa tayari, wachungaji na malisho ya Mungu, ya kwamba Mungu ako na malisho yake na anaita wachungaji katika mito mbalimbali na viwango mbalimbali, na hapo kwenye hayo malisho ako na kondoo wake ambao ni Wakristo wanaoamini Bwana, na ameita hawa wachungaji wakuja wawalishe. Hapa hivi nimethibitisha na nimetokeza matendo ambayo wachungaji wanayafanya, mambo ambayo wachungaji wanayatekeleza ndani mwa malisho ya Mungu ambayo hayahitajiki. Hiki kitabu ni kitabu ambacho ni expository, ni kitabu cha kufunua mambo, kuyaweka wazi ya kwamba haya mambo tunayoyafanya hayafai, Mungu hayaungi mkono, na kwa hivyo ni jukumu letu tuachane nayo. Kondoo wa Bwana wamjue their chief shepherd ambaye ni Yesu Kristo, na hawa wachungaji nao wakaweze kumakinika, wakajua ya kwamba hata wao wanawajibika.
chini ya yule mchungaji wao mkuu. Na katika hiki kitabu nashukuru Mungu kwa sababu wakati ambapo Mungu atakusaidia upate kopi yacho usome, kitakuinua kiwango kikubwa sana, kiwango ambacho haujawahi fikiria. Elimu iliyo ndani hapa, yale ambayo Mungu amenisaidia kuyaandika hapa, hayako katika theological schools. Maana hata theology pia hiki kitabu kimewanenea pia wao, maana wako na divergent views. Na Roho wa Mungu amenisaidia. Hiki kitabu ni kitabu ambacho naamini Mungu ya kwamba katika mwisho wa huu mwezi wa tatu, many many copies will be available. Zitakuwa zote mbili, ya Kiswahili na ya Kiingereza, na najua ya kwamba tutakuwa tunawasiliana na kila mtu, tutawaelezea maendeleo ya hii kitabu in hard copy, in soft copy utakipata wapi. Tunapoendelea, nashukuru Mungu kwa sababu naona my author, my publisher I mean, ambaye yeye pia ni author wa vitabu zingine, yeye ndio wa kwanza kuwatch, yeye ndio wa kwanza kutune in, watching very faithfully. I can see my friends watching here and I know there are many. God bless you. Mungu awabariki, awatende mema hata mnapotenga wakati kama huu kufuatilia. Sasa tutakomea pale ili niweze kujiunganisha na wengine katika ibada ya leo, lakini saa 8 ita rafiki yako, mfahamishe haya mafundisho si yako peke yako. You can tell them today by saa 8. Tukae chini na tufuatilie haya mafundisho, maana ni mafundisho nadra. Mungu ni mwema. Mungu awabariki. Shalom. Nataka kuomba na nimeomba tayari. So my number is 0720 35 23 98. 0720 35 23 98. Unaweza kuniandikia SMS, kunitext, kunipigia simu, ukaweza pengine uulizie, maana huu ujumbe na nataka unyamaze. Wewe saa zingine unajua unaposikiliza ukaona ya kwamba labda niko kinyume cha yule ambaye kuna siku ambayo somebody wrote me a message akaniuliza, somebody tu, mtu aliniuliza, si wa Kenya, akauliza, "Do you believe in prophets?" Hallelujah. Akaniuliza, "Unaamini kwa manabii wa kisasa?" Na mimi nikamueleza what I'm teaching, ushikilie na ufuatilie, kwa sababu hapo unaweza kupata jibu. Akanijibu akasema, mimi nilikuwa nashangaa kwa sababu mimi nabii wangu ni fulani. So people have their prophets, their household prophets, their own religious prophets here and there. Sasa yeye akaniambia alikuwa anashindwa sana kwa sababu yeye nabii wake ni fulani. So mimi nilimwambia wewe fuatilia yale nafundisha na yale katika video na katika hata maandishi, na utakuja kujua what I speak about. Akasema okay, I was wondering kwa sababu mimi nabii wangu ni fulani. So wewe pengine nabii wako ni fulani na unasikia mimi nataja mambo yenye yanaanza kumgusa yeye, usinichukie. Wewe niruhusu nikufundishe. Kuna mambo yenye unastahili kuyajua kumhusu, na siko kinyume cha nabii yeyote. Hata hiki kitabu sijaweka controversy kwa mtu yeyote. It is only meant to correct, to bring the church of Christ back to him, kurejesha kanisa la Kristo kwake, ndio watu waweze kuona ufalme wa Mungu. Mungu awabariki. Shalom. Amen.